Berkane tunazungumzia timu ambayo imetangaza ubingwa toka mwezi Machi, lakini pia ikiwa na michezo mitano mkononi. Ubora huu wa Berkane, Simba waende namna gani katika huu mchezo hasa wakiwa ugenini?
Botola League, kwa maana ligi kuu nchini Morocco, ni ligi namba 2 kwa ubora na thamani Afrika baada ya EPL. EPL kwa maana ya Egypt Premier League, ligi kuu ya nchini Misri. So Berkane wapo kwenye kiwango cha hali ya juu. Wastani wao wakiwa uwanja wa nyumbani, wastani wakiwa uwanja wa nyumbani kuweza kupachika mabao ni 2.5 goals, magoli haya matatu average.
Wow.
Hali ikiwa mbaya wana average ya magoli haya mawili. Ndio mchezo mgumu kwao, either iwe sare au washinde kwa tabu, lakini uwezo wao wakiwa nyumbani kwa tabu magoli haya, lakini wakiwa kwenye form nzuri ni 2.5 ambao ni magoli haya matatu.
Mawili. Matatu.
Hilo halipingiki. Lakini wanacheza na Simba afu hii finali. Wanakutana na Simba alafu hii ni finali.
Finali.
Simba ana hadhi yake Afrika. Simba ana uwezo wa kucheza michezo mikubwa hii. Kwetu heri ni hivi. Simba hata kama akipoteza mchezo wa kwanza, mkondo wa kwanza, isiwe tofauti ya goli zaidi ya moja. Yaani 1-0, 2-1, 3-2. Umeona tofauti ya average ya goli hili?
Goli moja.
Moja. Tena wakijitahidi wakipata goli la ugenini itakuwa rahisi sana kuucheza huu mchezo. Lakini 2-0 au 3-1 sio nzuri sana, kwa sababu tunafahamu pia intensity, uwezo wao, nidhamu ya kukaba wenzetu Afrika Kaskazini ni nzuri. Tunaongelea football hapa, kwa ambayo utakuwa umeumizwa na nachokiongea, asante, lakini mimi ninachoongelea hapa ni mpira na uhalisia, numbers.
Uhalisia.
Kama unaweza kuconcede na timu kama Mashujaa, no KMC, si nzuri sana ukubali kuconcede kwenye michuano kama hiyo. So mimi kwangu naamini Simba atafanikiwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Cha kwanza nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu. Nimeeleweka?
Umeeleweka.
Cha kwanza, cha pili, cha tatu, ili uwaheshimu kwao.
Nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Huwezi kupishana na Berkane. Wana shabaha, wana accuracy vibaya mno ya pasi na kufunga. Wastani wao wa kufunga ni hatari. Waheshimu, kubali kuwa mtumwa kidogo, kaba zile dakika za kimichezo, dakika 15 mechi inavyoanza, dakika 15 kabla ya half time, dakika 15 baada ya half time, dakika 15 mechi inavyoisha. Hizo dakika 60 hizo cheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Utawa frustrate. Ukiwa frustrate watakuwa na hasira. Wakipata hasira utatengeneza nafasi wewe ya kupiga counter attack kuwashtukiza wao. Wasubiri nyumbani, kacheze hata tundatandaimba huko, unawafunga.
Tulizungumzia eneo la ulinzi la Simba ambao umezungumzia masuala ya nidhamu. Michezo miwili kwenye ligi wameruhusu magoli. Kumekuwa kuna maswali ya watu wakijiuliza kuhusiana na Che Malone Fondoh kurudi, imekuwa ni kama yeye anafanya makosa ambayo yanapelekea Simba kuruhusu magoli. Shamo na Brazak Hamza wako pale. Pacha ipi ni nzuri ambayo inaweza kuwanufaisha Simba kwenye huu mchezo? Maana anaonekana kama Che Malone Fondoh kutoka amerejea bado hajawa utimamu mzuri.
Wamemtaja namba 5 wao, mwingine anaitwa nani?
Shamo Karabo.
Shamo ndio namba 5 pekee Simba, wale wengine wote namba 4. That's a problem. Naongea hii kila siku, sio kama huwa mnasahau. Simba wana namba 4 mbili. Wana Che Malone Fondoh na Abdurazak Hamza. Waliweza kucheza pamoja, lakini tulikuwa tunaona mistakes ambazo zinatokea.
Sana.
Shamo ni namba 5. Ila nadhani alivyokuja sijui ni performance, sijui form yake, sijui alipata majeraha, lakini yule ndio namba 5 Simba waliye naye. Ana uwezo wa kucheza kati lakini kulia. Che Malone Fondoh amecheza na Enoch Inonga Baka. Che Malone Fondoh alikuwa anakaa kushoto kulia.
Nikumbushe.
Kushoto, namba 4. Umeelewa eh? Kwa yeye na Hamza wote ni namba 4.
Hiyo ina maana gani sasa?
Huwezi kuchezesha namba 4 2 au namba 5 2. Ndio maana Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job wote ni namba 5, na ndio maana ameletwa Baka ilibidi a step up kwa Nabi. Na ndio maana Baka atolewagi, wanabadilishana hao wawili ni namba 5. Namba 4 ulimwenguni kwa anayeelewa mpira, Paul Maldini, Nemanja Vidic, Calvario, Hawa wanakaa huku kushoto, anacheza kati, anakaa kushoto. Banda, Miroshi, umeelewa? Mjomjo Miroshi,
Miroshi.
timu ya taifa.
Kevin.
Nani?
Something like it.
Novatus Dismas wa timu ya taifa, mguu wa kushoto, anakaa kati, anacheza huku.
Hii ina maana kwamba tutaendelea kuiona makosa kama tutamshuhudia Che Malone Fondoh pamoja na Abdulrazak Hamza kwa namba zao pale nne zote.
Wajikaze,
Wajikaze.
wajikaze, lakini wale wote ni namba 4. Naongelea football, kocha ananielewa hapa na mtu wa mdau wa mpira ananielewa, lakini kwa mtu ambaye anaona kwamba hanielewi it's okay, lakini naongelea football.
Anaelewa.
Simba ina namba 4 wawili, ina namba 5 mmoja.
Mmoja.
Na kwa sababu wao wawili walau wana performance nzuri, ndio maana wamekuwa wanacheza mara kwa mara, na utashi wa Fadlu kwa sababu ana uwezo wa kufundisha wachezaji wake kuwa na nidhamu, na fomu walionayo double pivot zao kwa maana ya Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma inawafanya hawa wawe imara, lakini sio proper.
Kwa mara.
Na uhakika Simba wanatafuta namba 5 saa hii. Naeleweka?
Unaelewa?
Simba anatafuta namba 5 saa hii na uhakika 5,000%.
Namba 5.
Ndio maana unaona narudia tena, Yanga Baka afanyi sabu, wanafanyiwa sabu Dickson Job na nani na Bakari Nondo Mwamnyeto, na hao wote ni mwanahodha kwa sababu wanacheza namba 1 wote.
Yes. Hapo umeeleweka. Lakini ukiachana na eneo la ulinzi, hilo eneo la ulinzi tumzungumzie Musa Kamara. Kumekuwa kuna matukio ya magoli ya kufungwa ya mbali ambayo yanakuwa yanatia wasiwasi watu wengi. Nini hasa Kamara arekebisha haya makosa?
Ni Simba nzima wakipanga safu yao nzuri ya ulinzi. Hiyo mechi Kagoma alicheza.
Yusuf Kagoma. Hapana kucheza.
Akishakuwa namba 6 yupo, ukipiga mbali kunatokea shida. Nakumbuka hata mechi ya Coastal Union na Simba 2-2 KMC. Simba alitangulia chuma 2, Coastal Union zote akachomoa, zote zipigwa nje.
Karudishwa, yes.
Kukiwa Kagoma hayupo pale vizuri, kunakuwa na shida ya kupiga mbali. Pin Pin ni mchezaji wa 1v1 mzuri, lakini mbali nadhani kuna shida kidogo kwenye hilo. Nikifikiria hata free kick ambayo alipiga Chama ambayo ilienda kuzaa goli ya Yanga. Ipigwa mbali, ilikuwa natoka kaenda kule kajituma, ameleta ndani, Max kaileta ndani, walete. So sidhani kama ni mzuri sana kwa mipira ya mbali. Kwangu mimi, just in case, sina maana mbaya. So nadhani kwenye hilo kwa sababu coach, benchi la ufundi la Simba ni mahiri, watakuwa wamelifanyia kazi na kuweza kuzungumza naye, hasa hususan kwa kocha wa makipa. Yeah.
Eneo la ushambuliaji ambao ndio linahitajika kwa kiasi kikubwa. Ukipata magoli inakuwa na faida sana kwa upande wako.
Kuwe na umakini mkubwa sana. Kuwe na umakini mkubwa sana. Nafasi chache zitakazopatikana hata moja itumike. Ndio maana kwangu nabakigi kusema kwamba Jean Charles Ahoua ni hatari na sio machachari, kwa sababu ndio mwenye namba kubwa zaidi kwenye ligi yetu, lakini kwa upande wa Simba amewaacha wenzie mbali sana. Magoli 3, assist 2 kombe la shirikisho katika michezo 10, maanake ameshiriki 50% ya magoli yake, si ndio? Lakini kwenye ligi magoli 15, assist 8, tunazungumzia magoli, ushiriki wa magoli 20 na 23 katika michezo 26 tu. Huyo mtu ni hatari sana. Na hapo ndo kwanza msimu wa kwanza. Alafu hizi namba ambazo anazo kwenye ligi ndio namba ambazo Chama alikuwa wa moto. Yaani yule wa moto mpaka mwisho anaenda Berkane yule. Umeelewa?
Nimeelewa.
2021. Yaani Chama ambaye alifika hapa hamna mtu wa kumfikia, ndo namba hizi. Ligi imeisha bado. Kwa Jean Charles hao akiongeza namba, Chama hajamfikia.
Bado hajaisha. Lakini yes, numbers hizo.
Numbers.
Ila umachachari,
Numbers. Yeye hana machachari, yeye ni hatari. Sisi wabongo tunapenda wachezaji machachari. Hapa naeleweka.
udambu udambu mwingi.
Hauna kaa, una faida yoyote. Mimi na udambu udambu.
Hauna.
Fact nazungumza kwa ethics, yani kwa maana misingi ya habari.
Yes.
Nina hofu ya Mungu, nasikiliza swali, najibu hoja afu najenga hoja. Yeah. Kwa mimi kwangu naamini Jean Charles Ahoua ni mtu muhimu sana kwenye mchezo huu. Kule mbele acheze Ateba, sio Mukwala.
Hilo Swali pia nilikuwa nakuja, tumeshuhudia kwenye michezo miwili ya mwisho ya Simba, mchezo mmoja alianza Ateba na akafunga magoli mawili, uliofuata alicheza Mukwala naye pia akafunga magoli mawili. Yupi ni sahihi hapo kuanza, na umekuwa ukimweka mbele sana Leonel Ateba Mbida?
Mbida kwenye mchezo wa Al Masry na Simba wa ugenini ilikuwa 1-0, alivyotoka tu Ateba wakaweka chuma ya pili. Ateba ana uwezo wa kuwafanya mabeki wenu na namba 6 wasiwe huru kule. Ana nidhamu ya kubaki eneo la ushambuliaji. Stephen Dese Mukwala anahangaika sana kama bisi kwenye mashine.
Machachari ndio tunamzungumzia.
Ni safi, ni wachezaji wazuri wa kisasa. Anacheza kulia, anacheza kushoto, anacheza kati, anarudi kidogo. Ni mchezaji wa kisasa, lakini sio kwenye unacheza na opponent gani. Yaani hawa wachezaji kila mtu ana faida kwenye mchezo fulani. Unacheza na opponent wa aina gani? Ndio kitu cha msingi hapa. Kunatakiwa nidhamu ya hali ya juu. Simba anatakiwa waache mtu kule ili wasiwe huru kuvuka ile mstari wa kati. Kwa lazima Ateba awepo. Kwa kwangu mimi nashauri Ateba na ubora alionao Jean Charles Ahoua, Simba wanaweza kanufaika na nidhamu hiyo.
Walishawahi kujaribu kuwatumia, kocha aliwahi kujaribu kuwatumia wote, Leonel Ateba Mbida pamoja na Stephen Dese Mukwala, kidogo ilionekana kutokuleta matokeo ambayo aliyatarajia. Hiyo haiwezi kutumika pia.
Haina mpango, wanatakiwa wawe na midfields nyingi sana zenye tabia ya kuwa na nidhamu, kuhold the ball, pasi makini, sio za kupoteza poteza, kuweza kudominate mpira yani wanapokuwa nao. Nimekwambia kuna dakika 60 ambazo Berkane watazitumia sana. Kwa 30 tu ndo zitakuwa za Simba wafanye kitu cha msingi. 15 za kwanza mechi inavyoanza, 15 kabla ya half time, 15 baada ya half time na 15 kabla ya mchezo kuisha. Hizo ni za Berkane. Kwa Simba akiweza kutumia zile 30 zake ugenini, wewe una nidhamu ya hali ya juu sana, unaweza kucheza mechi yoyote ile hapa duniani.
Kitakachowavusha Simba ni nidhamu
Cha kwanza nidhamu, cha pili nidhamu, cha tatu nidhamu.
na matokeo ambayo yatakuwa na advantage kwa Simba kabla ya kuja kwenye mchezo wa marejeano umekwisha kuyataja.
Kusiwe na tofauti ya magoli mawili, yani 1-0, 2-1, 3-2, 4-3. Tofauti ya goli hili 0 tu au 3-1 Simba aendi.
2-0.
Au 3-1. Kwanza watakuja watatafuta goli la ugenini ili wafute lile la Simba, ili wapeleke mlima we mrefu. Umeelewa pointi yangu Kwa sababu uwezo wa kufunga wao wanao.
Nimeelewa. Wanao sana.
Wana average nzuri. Wakiwa nyumbani wana 2.5 average scoring. Wakiwa ugenini wana 1.5, yani magoli mawili ikishindikana moja. Wakiwa ugenini, wakiwa nyumbani wanafunga goli 3 wakikosa 2. Umeona hiyo average?
Nimeiona.
Alafu wana mipango mingi sana, dakika 98 milioni 5 na 60 nje ya uwanja. Hivi hapa wanaendelea milioni 65 laki 5 na 60 nje ya uwanja.
Dakika nje ya uwanja.
Hapa leo wanaendelea kupambana zaidi uwanja, mechi iende Zanzibar.
Yes.
Morocco ni mdau namba 1 kiuchumi kwenye soka la Afrika. Ndio maana ana uwezo wa kuamua AFCON ichezwe Disemba.
Lakini pia anatajwa kiongozi wao ambaye ni mmiliki wa Berkane kwamba yumo ndani kwenye uongozi mule. Nyadhifa kama mbili.
Umeelewa vizuri eh? Wana nguvu ya fedha. Ni wadau namba 1 kiuchumi kwenye soka la Afrika Morocco. AFCON walikuwa na mambo mengi sana ya ajabu ajabu. Wana uwezo wa AFCON ichezwe Disemba wao.
Wao binafsi, yes.
Wakaamua si hatutaki kucheza Januari, tunataka tucheze Disemba na mtatii. Kafu wanatii. Tanzania inaweza kuhamisha AFCON.
Wao hawawezi.
Wao wamehamisha AFCON.
Wao wana nguvu kuliko
Sona hela. Kafu inasimamia soka la Afrika. Kwa kuna wanachama Afrika, ndio hayo mataifa. Wewe umeweka nini?
Wewe unategemea upate. Hivyo tumemaliza hivyo kuhusiana na hili sakata la Simba, kuhusiana na swala la uwanja. Umemsikia Justine Kessy ametoa madini ya kutosha, lakini pia Tahadhari kuelekea mchezo huu wa Jumamosi kwa Simba dhidi ya RS Berkane, hasa wakiwa katika uwanja wa ugenini. Mambo ni mazuri zaidi madini, naamini ya kwamba umeyapata ya kutosha pia. Maoni yako ni muhimu kwa hiki ambacho umeweza ukitazama, lakini pia tunafahamu ya kwamba uchambuzi uliotoka hapa ni uchambuzi makini, lakini pia ni uchambuzi bora kabisa ambao kama umeusikiliza utakuwa umeelewa nini hasa kimeweza kuzungumzwa.